Mtazamaji wa Eko TV pamoja na Wapende TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na mume na mke ambao wamehusika katika kuibiwa TV yao na wezi ambao wameshindwa kutoka kwenye nyumba baada ya mbinu ambayo ameitumia mume kuiweka ya mwizi yoyote kushindwa kutoka baada ya kufanya tukio la wizi katika eneo hili. Nisiongee mengi, niweze kuzungumza nao ili kuweza kufahamu mengi ambayo yalifanyika haswa mpaka wezi wakashindwa kuondoka. Nianze kwa kukusalimu dada yangu, habari yako?
Nzuri.
Na wewe kakaangu, habari yako bwana?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Mwajuma.
Na wewe kakaangu?
Idrisa.
Naam, nyinyi mmewakamata wezi, ni jambo zuri sana, maana bila kutumia mbinu ile mlikuwa mnakwenda kupata hasara ya TV mbili ambazo zilikuwa zinaibiwa na wezi wale. Kwanza labda kwa hapo, labda unajisikiaje kuhusiana na swala hilo?
Mimi najisikia vizuri tu.
Labda mbinu gani ambayo mmeweza kuitumia ili kuweza kuwakamata wezi wale? Ni kama ulivyonielekeza pale, labda ungeifafanua kiundani zaidi.
Ni kama nilivyokuambia muda ule, ni kwamba nina ndugu yangu wa tumbo moja ambaye yupo huko kijijini, yeye ndo ananifungiaga nyumba zangu. Sina nyumba hii tu, ninazo nyingi, zote zimefungwa.
Kabla ya kuibiwa leo, ushawahi kuibiwa labda mwanzo mpaka kikakufanya uweze kufanya kitu kama hichi?
Zamani niliibiwaga ila ni muda sana.
Na wewe dadangu, umejisikiaje kuwapata wezi ambao walikuwa wanakwenda kuwapatia hasara ya TV mbili? Labda umejisikiaje kuhusiana na swala hilo?
Nimejisikia vizuri.
Na ulijua kwamba mume wako kaweka kitu ambacho kitawakamata wezi wao?
Ndiyo, nililijua hilo.
Wakati wanaiba nyinyi mlikuwa mmelala ndani au labda mlikuwa mmetoka?
Tulikuwa tumekaa ndani.
Naam, ni jambo zuri sana kukamata wezi hao. Labda tunaweza tukampataje mtu huyo ambaye amehusika katika kusaidia wewe kuweka kizuizi hicho ambacho umesema cha kuwakamata wezi hao? Labda tunaweza tukampata, maana ni jambo ambalo watu wengi ambao wanapitia, hasa ukiangalia watu ambao wamekuwa wakifanya matukio ya wizi hivi karibuni yamekuwa yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Tunaweza tukampataje?
Huyu kupatikana anapatikana, ila hataki ajulikane sana kwamba yeye anafanya hivi vitu.
Lakini ni ndugu yako.
Ndugu yangu mimi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba tunaweza tukampata kupitia wewe.
Ndio.
Namba zake unaweza ukatupatia au ni labda tunaweza tukakutafuta tu wewe na pia wewe ndio ukatupatia namba zake?
Mkinitafuta mimi kila kitu kinakuwa kimeisha. Maana yule nikiongea naye hawezi kukataa.
Na yeye anajua kabisa kwamba leo umewakamata wezi.
Analifahamu hilo.
Anaishi wapi? Mkoa huu au ni mkoa mwingine?
Yupo kusini huko Mtwara.
Yupo Mtwara, lakini kukupatia wewe hiyo mbinu ni alikupatia akiwa mbali huko au alikuja hapa?
Mara kwanza alinipa akiwa mbali, ila mara ya pili akaja hapa akasema ngoja nikufungie kwa wezi na pamoja na watu ambao wa mabaya.
Ni mara ngapi ambapo baada ya kupewa hiyo dawa umekamata wezi wa mara ngapi? Ni hii ni mara yako ya kwanza au tayari ushawahi kukamata wezi wengine hapo nyuma?
Kwa wezi hii ni mara ya pili, ila kwa wale ambao wanakuja kuchezea nyumba yangu ni mara nyingi sana.
Naam, ni jambo zuri sana, tumeweza kufahamu hayo mengi sana, na kupitia wewe watu wengi wamejifunza, hasa wale ambao wamekuwa na tamaa ya wizi. Hivi sasa kuna watu ambao wamekuwa wanatumia vizuizi hivyo katika kukinga nyumba zao wasiweze kutoka. Wezi wale kama ulivyosema, je, umewasamehe kweli kwa kutoka moyoni au kuna jambo baya ambalo unakwenda kuwafanyia?
Wale nimewasamehe kutoka moyoni. Ina maana nisingewasamehe hapa hata kuondoka wasingeondoka.
Na wewe dada yangu, labda wale wezi umewasamehe kweli kutoka moyoni,
Nimewasamehe kutoka moyoni.
kipi ungewashauri labda?
Mimi ningewashauri waachane na tabia ya wizi.
Naam, ni jambo zuri sana na ushauri wameusikia kwamba inatakiwa waweze kuachana na jambo la wizi, na wao wenyewe wamethibitisha ya kwamba wanakwenda kuachana na swala hili la kazi ya wizi. Na wewe pia kakaangu, unapenda labda kuwashauri nini au kuambia nini wezi ambao umewakamata hapa leo?
Mimi cha kuwashauri kwamba waachane na hili swala, wao ni vijana wana Mwili wapo vizuri, wazima, hawana magonjwa, wapambane kama vijana wenzao, wafanye kazi za kijamii.
Na labda ungewaambia nini watazamaji?
Watazamaji nawaambia kama wanataka hii kitu wanitafute mimi, wataipata ya kukinga nyumba zao.
Basi ndugu mtazamaji wa Eko TV pamoja na Wapende TV, umeweza kumsikiliza mke na mume ambao wamefanikiwa kukamata wezi wao hapa nyumbani leo usiku huu, na wamewakamata ambao wameshindwa kuondoka baada ya kuiba TV zao ndani ya nyumba. Nikukumbushe tu usahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV pamoja na Wapende TV. Asante sana.